Mungu kabla ya kuwapa amri 10 akawaambia kumbukeni, kwa sababu baadaye nitakachowaambia mfanye, muwe na hakika kwamba sio kwamba ninataka kuwaangamiza. Kumbukeni kwamba nilivyowatendea wale Misri mlipokuwa utumwani, na jinsi mimi nilivyowabeba juu ya mbawa zangu, jinsi nilivyowatoa huko Misri. Ninyi mlikuwa na nguvu ya kutoka Misri, fikirini, hamkuwa nayo. Kwa hiyo kama ninyi sasa mko nje, ni kwa sababu mimi nimewatoa. Na sasa ukiwa na hakika ya kwamba mimi nawapenda, mimi nimewatendea hivyo, ingawa ninyi hamkustahili, hata kama nitakuambia fanya kitu fulani kama atakavyosema, basi ikiwa mnaitii sauti yangu kweli kweli, na kulishwa ngano yangu, ndipo mtakapokuwa kwangu kama kabila wa pekee. Maana dunia yote pia ni mali yangu, na ninyi mtakuwa watu kwangu kama mtafuata, mtashika amri zangu. Anapotuambia tufuate amri zake, sio kwamba anataka kutuangamiza. Muwe na hakika, kwa kuwa mnajua alivyowatendea bila nyinyi kustahili. Nitakaposema fanya kitu fulani na kuambia kwa manufaa yako, ni bado msaada wangu kwako, ni kukutoa katika kule kuyumba katika maisha yako. Sasa kutoka hapo sasa tunaingia katika somo la Injili. Yesu aliwahurumia wale watu, aliwahurumia sana. Alikuwa kama kondoo ambao wamepotea, wamechoka, wametembea bila kupata malisho, wamechoka. Aliwahurumia. Ndugu zangu, sisi labda tuanze kujikumbusha, sisi ni watu kama kondoo. Kondoo upekee wake mbali na mbuzi, tofauti na mbuzi. Mbuzi ukishaenda naye huko kuchunga, lazima umtafuta anakokwenda. Anauka, anatembea huko na huko mpaka anapotea. Kondoo hawezi kwenda mahali popote, atamfuata mchungaji. Atamfuata mchungaji, ana hakika kwamba huyu mchungaji ananipeleka mahali pema, sio kwamba anaenda kujitafutia mpaka unapotea. Hapana. Kondoo tofauti na mbuzi. Sasa nakwambia sisi tuko hivyo katika maisha yetu. Kuna hatari ya kuweza kutafuta wachungaji tofauti na Bwana. Ndio hatari iliyopo sasa hivi katika maisha yetu ya kila siku. Sisi tunatafuta watu wa kuigiza. Angalia tunavyoanza kubadilika sasa hivi katika, ni mfano tu wa kuvaa kwetu, ya kuishi kwetu. Katika nini, kila mara tangazo la nini huko la nini la televisheni iwe ya mitandao, wanakuambia kila mara ucheze nini, bahati nasibu. Sisi mchungaji wetu ni bahati nasibu. Wewe cheza au utashinda, wewe utashinda, wewe au utapata milioni hapa, wewe utakuwa ni hivyo hivyo mpaka tunafikiria kwamba yule anayetuongoza katika maisha yetu ni bahati nasibu. Na baadaye sasa uone hata wale wanaoimba, wanaokuwa kama watu ambao hasa vijana zaidi wanaowafuata. Ukiona wanavaa suruali fupi, na sisi tunavaa suruali fupi. Tukiona vaa suruali iliyochanika, ile na suruali iliyochanika. Tukivaa ile suruali inayoshuka huko nyuma, utavaa hivyo hivyo. Ndio jamani? Ndio hivyo. Uangalie namna ukiwa na simu fulani haino hapo maisha yako itakuwa ukiwa na simu fulani, oh, tunatafuta sisi, tunaongozwa na wachungaji wasiofaa, lakini hatutambui hivyo. Tunafikiria kwamba katika uhuru wangu nitaamua kama leo nitaweka nywele namna moja au namna nyingine, sio kwa sababu napenda mimi, kwa sababu nimeona fulani anavaa hivyo. Ndivyo wachungaji ambao tunawatafuta. Tuache baadhi hata na wale ambao wanasema tukienda kwao watatupa utajiri. Lakini sisi ni kama kondoo, utake usitake, ndivyo tunavyoongozwa katika maisha yetu, katika uamuzi wa kila siku. Na mwisho utajikuta umechoka, umejaa madeni, unaishi kwa madeni, unakaa unahangaika mpaka umechoka, umekata tamaa.
Hakuna kitu kinachoingia kwako kinachokupa utulivu wa moyo. Zaidi ya hapo, sasa hivi unaingia katika udhaifu wetu, tamaa ya mali, tamaa ya mambo ya uasherati, tamaa ya kunywa, tamaa hizo zote. Tamaa hizo zinatuongoza na zinatuchosha, zinatufanya tuwe watu tunaotembea gizani. Yesu leo ametuambia ujitambue, upo gizani, unayumba yumba katika ulimwengu. Wachungaji wako ni akina nani? Ndugu zangu, tusipoelewa kwamba tunahitaji kuongozwa na mtu ambaye tuna hakika naye kwamba anatupenda, lazima turudi katika somo la pili, tukiwa tunaambiwa kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu wakati tulikuwa wa dhambi. Ni namna nyingine ya kusema kama yale tuliyosikia katika somo la kwanza, ninyi Waisraeli umetolewa Misri si kwa sababu mlikuwa watu ambapo ulikuwa na nguvu, ulikuwa na maarifa, ulikuwa na ujanja, ulikuwa na mbinu. Hapana, ni kwa sababu mimi nimewatoa. Iwe tunatoka katika hali ya dhambi, iwe tunatoka katika hali ya mazingira na mahangaiko yote, utaweza kumchagua mchungaji anayekufaa ni yule ambaye amekutendea kabla ya hapo. Na kwa kutafakari juu ya maisha yako utaweza kujua kwamba Mungu amenipenda, amenibeba, amenibeba mkononi mwake wakati wa shida. Bila kutambua hivyo, tutafikiria kwamba Mungu anatuangamiza, Mungu anatunyima katika uhuru wetu, Mungu anatudai. Mungu kwa kututendea mema hajaweza kusubiri kwamba mimi na wewe tustahili. Yesu amekufa msalabani ili atuondoe katika utumwa wa dhambi. Sisi tukiwa wa dhambi hatujaweza sisi kustahili Yesu afe kwa ajili yetu. Na ndiyo sababu ile sentensi ambayo inatuyumbisha mwisho wa Injili ya leo ya kwamba msiende kwanza kwa Wasamaria na wapagani, muende kwa watu wangu. Kwa nini? Hataki watu wa mataifa wasijue. Yeye atatambulika kama kwanza mimi na wewe tulipobatizwa tumeelewa ya kwamba tumefanyiwa watoto wa Mungu, na katika kuyumba yumba kwetu Bwana ameturudisha kila mara katika kundi lake. Sasa tutaweza kwenda kwa wengine nje. Mungu hawezi kwenda kwa wengine nje ambao bado hawajatendewa kwa namna ya pekee kama mimi na wewe. Mungu anasubiri, umepata bure, toa bure. Na umepata Ukristo wako bure bila kustahili, na sasa utoe bure. Utoe nini bure? Umepata nini kutoka kwa Mungu bure? Upendo. Mtu tu aliyeonja upendo peke yake wa Mungu kwake ataweza sasa kwenda kutoa upendo huo bure, kwa sababu wale ambao tunatumwa tuwapelekee hawastahili kama mimi sikustahili. Nisipoelewa hilo jambo, hata kwenda kwa watu wengine nje, Mungu hawezi kuwadai watu wa nje, kwa sababu wao hawakupendelewa kama mimi kwa kufanyiwa Mkristo. Mimi kwa kufanyiwa Mkristo tena kuwa padri nimependelewa. Nikishatambua kwamba sikustahili, sio kwamba sikustahili, unajua hiyo nini unyenyekevu wa kijinga. No, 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 no. Niwe nimetambua kwamba sikustahili kabisa. Na kama nimepata sasa maisha yangu sasa ya kwenda kwa watu wengine ambao hawakustahili, ambao sio watu wale wa taifa lake, ni ananipa, nendeni, nendeni. Sio muamini kaa, piga rozari, kaa hapa kanisa, nendeni. Na utaenda kuwatendea watu wasiostahili kile ambacho Mungu amekutendea wewe ambaye hukustahili. Ni nyororo tu. Bwana anataka kutushinda Katika ugumu wa mioyo yetu, kuwa tunamfuata kwanza mchungaji ambaye tumeshaonja kwamba ametufariji na ametupeleka na atupeleka katika malisho yaliyo mazuri. Nikishapata honjo ya namna hii, nitaweza hata kukumbuka na kuamini kwamba hata niliponiambia zile amri 10, hataki kuniangamiza, anataka kunichunga na kunipeleka mahali pazuri. Na nikishaona kwamba katika matendo yake na katika amri zake mimi nimeonja kweli nina mchungaji mwenye uhakika katika mayumbo mbalimbali ya maisha, basi sasa na mimi niende. Kanisa ni la kimisionari. Kanisa ni mimi na wewe, sio mimi peke yangu, sio padri na masista tu ambao wanatumwa na maaskofu wanatumwa, ni Wakristo wote, kwa sababu Wakristo wote tungepaswa kuonja, tunapaswa kuonja upendo huu wa Mungu katika maisha yangu. Chochote kile nilichokipata, nimekipata kwa sababu ya ujanja wangu, kwa sababu hao ni neema kutoka kwa Mungu. Na kwa kuwa nimepata neema kutoka kwa Mungu, nikianza kufikiria kwamba hayo niliyoyapata ni kwa sababu ya umaarufu wangu, akili yangu, uwezo wangu, mbinu zangu, ni yangu, yangu, yangu. Huwezi kwenda kwa wengine, huwezi, kwa sababu bado wewe umimi wako bado upo katikati. Huwezi kwenda kwa mtu ambaye hastahili. Ndio tatizo. Kupenda wanaokupenda unapata faida gani? Una thawabu gani ndani yake? Kusalimu wanaokusalimu unapata kitu gani cha pekee? Anatuambia Bwana, utakapokwenda kwa wale ambao hawakupendi na unawapenda, ndio Mungu alikutuma, kwa sababu wewe mwenyewe hukustahili na Mungu amekupenda. Na kwa hiyo kuwa umeonja hilo sasa, na wewe utakuwa na nguvu anayokupatia yeye ya kwenda kwa wao wanao wasiostahili. Unajua hii ni mapinduzi makubwa sana. Ni mapinduzi makubwa sana, kwa sababu tusipoingia katika mtazamo ya kwamba maisha yetu ni kweli ni uwanja la mapambano, na kwamba katika uwanja huu wa mapambano kuna ulimwengu na kuambia silaha za kutumia, na kuna Mungu anakuambia mimi nitakuwezesha kuvuka katika mahangaiko hayo yote, nitakubeba juu ya mbawa zangu, ni mimi nitakuweka, nitakubeba mimi. Sasa tukielewa kwamba katika mapambano yetu kuna hii sehemu mbili, kutafuta mbinu za kiulimwengu, mbinu za shetani, mbinu za uovu, au mbinu za Mwenyezi Mungu ambaye anakubeba juu ya mbawa zake. Nikishachagua hilo, najua kwamba Mungu atakuwa pamoja nami, pamoja na kwamba sistahili, pamoja na kwamba narudia kwenye dhambi, lakini anaenda kwake, naomba msamaha. Akasema, mwanangu, nakubeba mkononi mwangu, anza tena upya. Mimi ni mchungaji ambaye ninakupenda. Na ukisha onja jambo hilo, sasa utaweza kwenda kwa mataifa. Mungu hawezi kwenda kwa mataifa bila kupitia wewe. Hawezi kumdai mwingine kama wewe hujabadilika na umeona kwamba zile amri zinakupa mafanikio katika maisha yangu ya ulimwengu na ulimwengu ujao. Baadaye umepata bure, toa bure. Maana yake ni nini umepata bure, toa bure? Ni kwamba umepata bila kustahili. Usianze kupima wale ambao Mungu anakupeleka kwao kwamba wawe wanastahili. Wawe wanastahili. Upendo wa Mungu uliopo msalabani ni ule usiokwazika na mapungufu yangu na mapungufu yako na mapungufu yeyote ile ambapo ulimwengu unaweza kuweka. Yeye harudi nyuma na upendo wake. Baba, wasamehe, hawajui wafanyalo. Ndugu zangu, hii ni habari njema sana kwamba tupo peke yetu katika kuyumba yumba katika maisha yetu, na mara nyingi tunajiongezea sisi mahangaiko kwa kufuata ushauri wa ulimwengu. Angalia vizuri katika maisha yako. Kila mara ulipotafuta ushauri wa ulimwengu, umeongeza matatizo ndani ya maisha yako. Madai yamekuwa makubwa zaidi katika ulimwengu kuliko kutoka kwa Mungu. Ni madai ya ulimwengu yanakuwa makubwa zaidi, na dai kubwa zaidi ni kwamba wewe unageuka kuwa mtumwa.
Mungu anakutoa utumwani, na wewe kwa ulimwengu unaingia katika utumwa, utumwa wa tamaa ya aina zozote zile. Ulimwengu inakuwekea kitu cha kukuvutia. Kama unataka kuweka nini, kukamata samaki, unampelekea chambo kule chini, yeye anafikiri chambo, kumbe kuna chuma pale ndani anakamata. Hivyo hivyo kwa ndege, hivyo hivyo nini, tunawawekea mitego, tunawawekea mitego, na ulimwengu ndivyo anavyotuwekea mitego. Tunatafuta hiyo mitego tukifikiria ni usuluhishi wa maisha yetu, kumbe inatunasa. Mungu hawezi kukunasa. Mungu anaweza kukubeba kila mara mikononi mwake, na ndio sababu tumeweka chombo pale, ili kama kuna kitu ambacho kinakuhangaisha kiroho au kimwili, uweze kuweka pale ombi lako. Mungu, mimi najua unanipenda. Hilo tatizo sasa linaweka giza katika maisha yangu, linanifanya niwe kama kondoo asiyejua mahali pa kwenda. Mimi najikabidhi mikononi mwako, najua kwamba utakuja kunitoa katika kichaka. Tunaingia katika vichaka vya miiba. Mchungaji mwema anaenda kumtafuta kondoo aliyepotea toka kichaka, anamtoa, anambeba mkononi mwake. Na ndivyo Mungu anavyotutendea. Tusisahau jambo hilo. Tukishasahau tutaanza kudai wengine ambao tumepelekwa kwenda kwao, tuanza kuwabagua. Huyu ndiye, huyu hapana, huyu anafaa, huyu hafai, huyu ameshakuwa, huyu amezoea. Na tunafunga ule mnyororo wa upendo usiokwazika kutoka kwa Mungu ije kwetu na iende kwa watu. Nendeni mkapata bure, toeni bure. Na kwa mwisho maisha nimeshasema mara kadhaa mfano huo ya kwamba basi kulikuwa na mtu basi katika ndoto zake alikuwa anaona maisha yake, alikuwa anaona katika maisha yake kama sinema, na akiwa anaona hiyo sinema alikuwa anapita kando kando ya bahari. Basi alipokuwa anapita alikuwa anaacha alama, unyayo, alama ya unyayo ya kutembea kwake. Alipofika mwisho wa maisha yake ya sinema akaangalia nyuma, na alipoangalia nyuma akatambua kwamba kuna kitu cha ajabu. Wakati fulani unaona unyayo wa mtu mmoja na wakati mwingine kuna unyayo wa watu wawili. Baadaye akaangalia kwa ndani zaidi akaona kwamba wakati ambapo kuna unyayo wa watu wawili ni wakati wa furaha, wakati wa shangwe, na wakati wa mahangaiko kuna unyayo wa mtu mmoja. Kwa hiyo akasema, Bwana, ndivyo ilivyo. Wakati mambo yalipokuwa mazuri ulikuwa pamoja nami, na baadaye wakati mambo yalikuwa magumu umeniacha peke yangu. Bwana akamwambia, angalia vizuri mwanangu, alama hizi zile mbili peke yake ni ya kwako, ni ya kwangu. Zile ni za kwangu, za kwako hazipo, kwa sababu nilikuwa wakati ngumu na kubeba. Mimi nilikuwa na kubeba juu ya mbawa zangu. Mimi niliacha alama, lakini wewe nilikuwa na kuvusha. Baadaye mambo magumu yalipokuwa yameisha, nimekuweka chini. Tulikuwa tunatembea wawili, lakini wakati magumu ni mimi peke yangu nilikuwa na kubeba. Alama zile ni zangu, sio zako. Wewe ulikuwa unabebwa mikononi mwangu juu ya mbawa zangu. Tufanye utafiti sana juu ya maisha yetu. Tusipofanya utafiti na kutambua upendo wa Mungu unaofika kwetu bila kustahili, hatutaweza kwenda kwa wengine wasiostahili na kuonyesha upendo wa Mungu. Hatutaweza. Tunasema hawafai, wamezoea na mambo mengine kama hayo, na unajenga ukuta. Tubomoe ukuta huo kwa nguvu za Mungu mwenyewe, kwa sababu ndugu zetu hatutaweza. Kupenda adui sio jambo ambalo binadamu anaweza kufanya. Kupenda yule anayekaa pamoja na wewe katika nyumba moja ingawa hastahili ni ngumu sana. Lakini kuonyesha upendo ambao utamponya yeye, ampe muda wa kubadilika, na kwa uwezo wa Mungu maombi yako yamfikie na yeye abadilike, ndio anavyotutuma Mungu tufanye. Wewe umependwa katika makosa yako bure, Na wewe utoe upendo huo bure. Na kwa mambo kama hayo, basi tuwe na hakika kwamba Bwana ni mchungaji mwema. Ulimwengu sio mchungaji mwema, ni mchungaji mbaya ambaye ataweza kutufanya tuweze kuwa watumwa wa tamaa zetu katika maisha yetu. Mungu anataka watu walio huru, na katika huru wanasema Bwana asante.